Vipi jirani, mbona leo unaonekana una furaha sana au wifi yetu anakuja geto nini?
Hebu achana kwanza na mambo ya wifi yako. Mimi nimekuja hapa kwako kukuambia unitafutie mteja. Au kama wewe unaweza kununua vitu vyangu vya ndani unipe hela nikuachie.
Alex, kwa nini unauza vitu vya ndani au mwenzetu unataka kutuuzia vitu vya zamani ili upate pesa ya kununua vitu vipya?
Kwa hiyo unahisi mimi siwezi kununua vitu vipya hadi niuze vitu vyangu vya zamani?
Hapana, sio hivyo Alex.
Sio hivyo nini? Sasa kwa taarifa yako, naomba utambue kuwa kuanzia leo mimi sio levo zako. Na kesho muda kama huu nitakuwa zangu angani kuelekea Dubai.
Dubai? Wewe Alex, naona umechanganyikiwa. Wewe na Dubai wapi na wapi?
Endelea kushangaa hivyo hivyo. Kwanza unanipotezea muda wangu. Ngoja niende mwenyewe nikatafute mteja wa kununua hivyo vitu.
Hebu Alex, kuwa serious basi. Ni kweli unaenda Dubai?
Kama unahisi na kudanganya, baadaye njoo nikupe baadhi ya vitu bure na nikuonyeshe tiketi yangu. Maana nyie maskini huwa mnakuwa wazito sana kuelewa.
Tafadhali sana Alex, kwenda kwako Dubai naomba isiwe sababu ya kuniita maskini.
Acha maneno mengi jirani. Wewe kama hutaki kuja kuchukua vitu vya bure acha. Sina muda wa kubembeleza maskini mimi.
Siwezi kuja kuchukua hivyo vitu hali ya kuwa unanitukana. Wewe kama vipi, nenda kawape watu wenye uhitaji.
Hebu nitolee maringo hapa. Kama wewe hutaki msaada, wapo wenzio kibao huko nje wanahitaji msaada. Kwa hiyo usinichoshe.
Yaani Alex, kisa safari ya Dubai ndo unanijibu hivyo?
Hebu kwenda huko. Kwanza sitaki mazoea na maskini wa Tanzania, maana nawajua mlivyo. Yaani mtu akisema anaenda kuishi ughaibuni basi mnaanza kumroga.
Sawa Alex, hakuna shida.
Mwanangu Alex, nimesikia unasafiri, ila kabla hujasafiri naomba unipe hela yangu ya kodi.
We maskini mtegemea kodi, hebu acha kuongea sana. Sema unanidai shingapi?
Alex, umeamua kunitukana baada ya mema yote niliyokufanyia.
Kwani umenifanyia wema gani?
Yaani nimekuacha umekaa hapa miezi 3 bila kulipa hela yangu. Leo unanitukana?
We mama mpuuzi nini? Nimekwambia useme unanidai shingapi na sio useme na kutukana. Kwanza unanipotezea muda wangu. Sijazoea kuongea na maskini mimi.
Alex, kwa hiyo kufanikiwa kidogo tu umeamua kunidharau. Sawa, mimi naomba 300,000 yangu na uhame hapa kwangu. Mimi siwezi kuwa na mpangaji kama wewe.
Sasa kiela kidogo kama hicho ndo kinakufanya unisumbue? Hebu shika. Halafu mimi mwenyewe sina mpango wa kukaa hapa tena. Kesho naenda zangu Dubai. Kwa hiyo tafuta mpangaji mwingine na hivyo vitu vyangu vichome moto. Kwa sababu usiku wa leo naenda kulala hotelini ili niwahi hiyo ndege ya saa 10 usiku.
Alex, nikichoma moto vitu vyako naomba usije ukanitafuta ukanilalamikia.
Nani akulalamikie? Sina muda wa kumlalamikia maskini mimi. Kwanza futa namba yangu na sitaki tena mazoea na wewe.
Sawa Alex, nafuta namba zako, ila tutaona safari yako itaishia wapi, maana watu kama nyie huwa tunajua mwisho wenu.
Mwisho wangu unaujua wewe. Halafu wewe mama umeanza uchawi wako. Hebu potea hapa. He, Mungu wangu, saa 2 asubuhi? Tayari nimeshaachwa na ndege. Na hela yote niliyokuwa nimebaki nayo nimeitumia kulala hoteli ya 5 star. Ngoja tu nimpigie mama mwenye nyumba nimuombe msamaha.
Halo?
Halo mama, mimi ni Alex, tafadhali naomba tuongee.
Tafuta mtu mwingine wa kuongea naye. Mimi siongeagi na matajiri.